Mimi Okwi, kwa sababu mimi katika uongozi wangu nilimchukua Okwi akiwa na miaka 17. Hata fomu ile kasajili babake, sio yeye, sababu ule umri ulikuwa bado. Unaona? Kacheza kwa mafanikio makubwa sana. Hata uwanjani ukimwona katika pitch pale. Kwanza na speed. Tofauti na Chama mpira wake kidogo taratibu taratibu sana. Lakini Okwi akipata mpira anatoka mkuku utafikiri polisi anamfukuza mwizi. Ushaelewa vizuri? Anakimbia kweli kweli na anakimbia huku anafunga maana. Unaona huku anafunga. Na anaweza kufunga goli hata mita 40 zaidi au zaidi ya mita 40.
Unaikumbuka ile mechi ya mtani alifunga mbali sana.
Ah, soliona ile jamaa yule, alafu ana uchungu na ile klabu.
Maana ameshaenda mkamuhitaji akarudi tena.
Na kaona ule uchungu wa ile klabu kafundishwa na Boban. Haruna Moshi Boban.
Haruna Moshi.
Sasa na Yanga yuko peke yake, goli kwanza akapiga nje. Boban akanamnasa vibao.
Ah.
Ndio yeye alimpiga vibao. Sasa mechi Yanga na Simba anapiga nje. Basi toka siku ile akabadilika. Akaona jamaa wataniua.
Maana watu wameanzia ndani kwenye kichwa.
Nimeamua mwenyewe ugomvi ndani kule.
Ilikuwa hatari.
Piga vibao kama bana basi bwana vipi? Sasa mzee mwenyekiti bwana huyu goli liko wazi bwana, piga nje bwana. Vipi huyu? Basi.